hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha.
Hapo. Haleluya. Sasa mpendwa, nataka nikupatie challenge. Wewe peke yako ndio unayejua mambo ya madhabahu. Wewe, hawa wengine hawajui. Unanipata? Danieli, Biblia inasema hasa ili wale wanaojua madhabahu na wale hawajui, kulikuwa na mtetemeko. Na ndio katika nyumba yenu kuna mtetemeko kwamba hai madhabahu tulivunja. Lakini kama madhabahu mlivunja, kwa nini huyu mtoto alizaliwa vizuri na kwa nini amekuwa chizi? Hilo ilitoka wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa shida ni kwamba huyu Danieli yeye aliona peke yake. Wewe mpendwa umeona peke yako. Haleluya. Ni wewe usimamie imani. Wewe umeona peke yako. Biblia inasema kwamba kukakuwa na mtetemeko. Lazima kuwe na mtetemeko ili wale wanaopingana na Injili wakimbie. Kwani wafikiri watabaki? Hawatabaki. Ama Biblia inasemaje hapo? Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika. Haleluya. Haleluya. Lazima ukiwa mtu wa Mungu, wale watu wanaopingana na wewe lazima tetemeko litokee ili na wakuache ubaki peke yako. Haleluya. Na ukibaki peke yako, wewe mtoto analia nini?